Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 8 la kipindi cha mwaka, mwaka B, mwaka wa kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yustino Shahidi. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yuda kwa watu wote, aya ya 17 na aya ya 20 hadi ya 25. Na Injili ni kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 33. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 11 aya 27 hadi ya 33. Yesu na wanafunzi walifika Yerusalemu. Alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, "Ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya?" Yesu akawaambia, "Nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni." Wakasemezana wao kwa wao wakisema, "Kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema, mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimwona Yohane kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Neno la Bwana. Wapendwa sana wasikilizaji, neno la Mungu siku ya leo linatuangaza tutafakari juu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Katika somo la Injili tunaona wakuu wa makuhani, waandishi na wazee wakihoji juu ya mamlaka ya Yesu. Hivyo wanamtaka Yesu atoe ushuhuda juu ya mamlaka yake. Tukio hili linatokea baada ya Yesu kuwafukuza watu waliokuwa wanafanya biashara hekaluni, huku akifundisha akisema, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Hili linawafanya wakuu wa makuhani, waandishi pamoja na wazee wadhamirie kumwangamiza Yesu. Basi wanapomwona tena Yesu maeneo ya hekaluni akifundisha, wanaamua kumuuliza swali la mtego ili kwamba akilijibu wapate namna ya kumtia nguvuni. Wanamuuliza, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akitambua nia yao ovu ya kwamba walidhamiria kumtia nguvuni, anatumia njia ya amani kuwajibu. Anawajibu kwa hoja au kwa mazungumzo, sio tu kuukwepa mtego wao, lakini pia kuwafundisha juu ya imani yao kwake na juu ya mamlaka yake wale waliokuwa wanamfuata na kumsikiliza, kwani waliomuuliza maswali hawakuwa na nia ya kujifunza. Wapendwa, kilichopelekea watake kumwangamiza Yesu ni kukosa kwao imani. Walishindwa kuupokea ukweli wa kiimani kwamba mamlaka ya Yesu yalikuwa ya kimungu. Wapendwa wasikilizaji, leo hii na sisi tunakumbushwa juu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Tunaalikwa kutafakari kama bado tunaiishi, kuitangaza na kuilinda imani tuliyoipokea siku ya ubatizo wetu. Katika sakramenti ya ubatizo tunakiri imani kwa Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Imani kwa kanisa moja takatifu Katoliki la kitume, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Imani hii tumekuwa tukiikiri mara kwa mara tusalipo kanuni ya imani au tunapoyarudia maagano yetu ya ubatizo. Hivyo basi tunatakiwa daima kuona fahari kuiungama na kuiishi imani hii bila oga. Wapendwa, kama Mtume Yakobo katika waraka wake sura ya 2 ya 14 hadi ya 26 anavyotufundisha, imani peke yake bila matendo imekufa. Kwa maana hakuna faida yoyote mtu kusema ana imani lakini haionyeshi katika vitendo.
Kwani imani hiyo haiwezi kumwokoa. Hivyo basi, tunaalikwa kuishi maisha ya ushuhuda wa imani yetu. Mawazo, maneno na matendo yetu ya kila siku yanapaswa kudhihirisha wazi imani yetu kwa Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, kwa ubatizo tunafanywa watoto wa Mungu na wa kanisa. Tunaitwa Wakristo, yaani wafuasi wake Kristo. Kwa maana hiyo, hatuna budi kuyaelekeza maisha yetu kulingana na mapenzi ya Mungu. Tunapaswa kuzishika amri za Mungu na za kanisa kwa ukamilifu wake. Wapendwa, imani inadai mapendo. Hatuwezi kusema tunamwamini Mungu bila ya kumpenda yeye pamoja na jirani zetu. Katika somo la kwanza, Mtume Yuda anatuasa kwamba katika kujijenga juu ya imani yetu takatifu sana, yatupaswa tujilinde katika upendo wa Mungu, tukiwahurumia wenzetu huku tukimtegemea Mungu daima, kwani kwa hakika atatulinda. Lakini pia tujitahidi kuunganika na Mungu tunayemwamini kwa sala, maisha ya sakramenti, katika neno lake, bila kusahau kutenda matendo mema daima bila ya kuchoka. Tutambue kwamba mwenye imani huishi upendo ambao kwao tunaunganishwa zaidi na Mungu wetu. Wapendwa katika Kristo, kwa sababu ya udhaifu wetu wa kibinadamu, wakati mwingine tunajitenga na Mungu kwa kutenda dhambi, hivyo kuififisha imani yetu kwake. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni mwenye huruma na upendo, yeye hubaki mwaminifu daima. Anaamini sisi watoto wake tutarudi kwake na kila mara yupo tayari kutupokea. Kwa mantiki hiyo basi, yatupasa kurudi kwa Mungu kila mara tunapomkosea kupitia sakramenti ya kitubio. Katika Injili pia tumeona Yesu anapingwa waziwazi na kufanyiwa hila. Wapendwa, katika kuiishi imani yetu kwa Yesu Kristo, huenda tukakutana na makwazo, majaribu, tukapingwa na hata wakati mwingine tukateswa. Leo Yesu anatufundisha kuwa watu wa amani. Tusikubali kuwa wagomvi wala kukata tamaa, kwani Yesu mwenyewe alishatuhakikishia kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hivyo tunapaswa kuwa wavumilivu na wenye matumaini daima. Wapendwa katika Kristo, leo tunapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yustino Shahidi, ambaye aliishi na kuitetea vema imani yake kwa Yesu Kristo, tunaalikwa kuiga mfano wake katika kuiishi imani yetu. Mtakatifu Yustino alizaliwa mwanzoni mwa karne ya pili katika familia isiyo ya Kikristo na aliongoka na kubatizwa akiwa na umri wa miaka 30 baada ya kutambua kwamba ukweli juu ya Mungu upo tu katika kuwa Mkristo. Mtakatifu Yustino aliishi maisha ya kujitesa akimhubiri Yesu Kristo. Aliandika sana juu ya imani ya Kikristo, hasa juu ya Ekaristi Takatifu na ubatizo, akiwatetea Wakristo waliokuwa wanateswa, huku akiwakemea waliokuwa wanatoa mafundisho ya uongo juu ya imani ya Kikristo. Kutokana na kuwatetea Wakristo, alishtakiwa, akatupwa gerezani na baadaye akalazimishwa aikane imani yake. Hata hivyo, alikiri ya kwamba yeye ni Mkristo na hawezi kutoa sadaka kwa miungu ya uongo. Hivyo alihukumiwa yeye na wenzake kuuawa kwa kukatwa kichwa mnamo mwaka 165. Wapendwa, tunaalikwa kuiga fadhila za Mtakatifu Yustino, hasa uthabiti katika imani. Imani tuliyoipokea ndiyo hiyo Mtakatifu Yustino na wenzake walioilinda wakawa tayari kufa. Nasi tunaalikwa kuilinda imani yetu tuliyoipokea kwa sakramenti ya ubatizo. Aidha, tusitetereke hata pale tutakapotishiwa, tunaposemwa vibaya au tunapoteswa kwa sababu ya imani yetu. Katika maisha yetu ni sharti imani iangaze mioyo yetu, tusiwe tena vipofu, bali wenye kumtambua na kumkiri Yesu kuwa nuru yetu. Kwa maana hiyo twaweza kujiuliza, je, ni mara ngapi tumeogopa kujitambulisha kuwa sisi ni Wakristo mbele za watu? Au ni mara ngapi tumeogopa hata kufanya ishara ya msalaba mbele za watu? Tena ni mara ngapi tumeacha kuhudhuria misa tukiogopa watu watajua sisi ni Wakristo? Je, kuna wakati tunakosa imani kwa Mungu na hata tukageukia miungu ya uongo kama vile mizimu, au kwa waganga wa kienyeji ili kutatua shida zetu? Je, imetokea kwamba tunaenda kusali huku tukiwa na wasiwasi kwamba hatutatimiziwa tunachoomba, au wakati mwingine kumjaribu Mungu kama ana uwezo wa kutimiza yale tunayoyaomba? Wapendwa katika Kristo, maswali haya yatupe changamoto leo ya kutafakari juu ya imani yetu. Tuombe basi neema za Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Yustino Shahidi atuimarishe katika imani yetu, ili mwisho wa maisha yetu hapa duniani tuungane na Mtume Paulo tukisema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na mwisho tukafurahi pamoja na malaika na watakatifu wake katika ufalme wake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi FRT Evans Amani kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.